Sasa Mwijaku, kuna kitu ambacho mashabiki wanajiuliza, je, ukitaka kupona na haya mambo ya P Diddy ama kunusurika ufanyeje?
Spona yako salama usiende kwake. Spona yako salama usiende kwake.
Huo ni uongo.
Yaani Afrika tunashindwa kufanya kazi. Wasanii wanashindwa kufanya kazi. Umeelewa sijui? Biashara zinashindwa kuendelea. Kila mtu sasa hivi akipata hela bando P Diddy, likikata bando P Diddy, likikata bando P Diddy, anashindwa kuokota, yani anashindwa kudukua vitu vingine vya msingi vya maisha kwenye simu au kwenye PC. Hiyo P Diddy tu. P Diddy tu. Ukiamka P Diddy. Unaona kimchumu Tyson pale, P Diddy kamchumu Tyson. Kumbe watu wametengeneza tu. Domo limeenda pale mwa.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Yes, bwana, uhali gani mtazamaji wa PTV Tanzania? Nadhani uko poa kabisa. Leo tumepata nafasi bwana ya kuja kupiga story na Mwijaku bwana, au sio, DC wa Instagram. Mwamba huyo ambaye kwa sasa anamiliki mjengo wa bilioni 1.3 maeneo ya Kigamboni kule. Nadhani mjengo huo wengi mnaujua na mnaufahamu vizuri, au sio? Japo kuna watu wengine ambao waliupinga, waliukosoa mjengo wa Mwijaku kwamba haujagharimu bilioni 1.3, namna tu unavyoonekana huo mjengo. Sasa nadhani mtazamaji ulikuwa unatamani kumsikia Mwijaku anazungumza nini bwana kuhusu sekeseke ambalo linaendelea kwa sasa, mambo ya Diamond Platnumz, Simba la Masimba Dangote, kuzungumza yeye mwenyewe kwamba alishawahi kutimba kuingia kwenye mjengo wa rapa P Diddy pale Marekani, au sio? Lakini pia Babu Tale alizungumza juzi kwamba walishawahi kuingia kwenye huo mjengo. Walipoingia mle ndani walikuta Puff Daddy P Diddy anafanyiwa massage live kabisa. Lakini pia Lukamba ambaye alikuwa ni mpiga picha wa Diamond Platnumz, Lukamba na yeye alizungumza mambo yote na kitu ambacho waliambiwa na P Diddy kwamba njoni ndani tuangalie movie, au sio? Sasa baada ya watu wengi kuzungumza hivyo kuhusu Diamond Platnumz na P Diddy sini na nini, sasa Mwijaku bwana, Mwijaku alikuwa bado hajazungumza chochote kwenye media, yani kwenye mic kama hivyo unavyomuona. Mwijaku alikuwa bado hajasema chochote. Sasa leo tumebahatika kumnyapia nyapia bwana Mwijaku ili na yeye azungumze chochote baada ya ndugu yake bwana Diamond Platnumz kuwa miongoni mwa mastaa ambao walishawahi kuingia kwenye kasri la P Diddy. Sasa twende mtazamaji moja kwa moja upate kumsikia na kumuona Mwijaku anajibu nini kuhusu mastaa mbalimbali ambao walishawahi kuingia kwenye mjengo wa rapa P Diddy ambaye alishawahi kumzawadia Ferrari Justin Bieber miaka hiyo 2010, Justin Bieber akiwa ndo kwanza kijana anaanza kutoka kwenye game ya muziki. Nadhani wengi mnafahamu kabisa Justin Bieber namna alivyoanza kwenye game ya muziki mpaka hapa alipofika, akiendelea kujuta kilichomkuta kwa rapa P Diddy, au sio? Sasa nisiongee sana, twende moja kwa moja mtazamaji uweze kumsikia Mwijaku anajibu nini. Karibu sana Mwijaku, uzungumze na mafansi waweze kusikia kinachoendelea kwa sasa. Karibu DC.
Ndio maana nakwambiaje, ukiingia kwa P Diddy, nisikize vizuri, ukiingia kwa P Diddy, mlango hivi umeingia kwa P Diddy, hutoki salama. Sio yeye tu Swizz Beatz, watu wengi wameingia kwa P Diddy. Sijui unaelewa? Ukiingia ni kujidanganya, nje utadanganya tu bwana, sifanya nini. Pona yako salama usiende kwake. Hiyo ndio pona yako salama.
Mambo ni mazito mtazamaji, unaambiwa kwamba kama unataka uwe salama ni vyema usiingie kwenye mjengo wa rapa huyo P Diddy. Kama hutaki mambo mengi ni vyema usiingie kwenye mjengo wake. Sasa nikaona nipitie comment hapa mtazamaji, comment ambazo mashabiki wameandika baada ya Mwijaku kuzungumza kwamba kama umefika kwa P Diddy hauko salama. Sasa nimeona kuna comment hapa, kuna comment moja ya jamaa moja anaitwa Aquilino. Anasema kwamba kiukweli Mwijaku naona plagi moja haichomi, plagi moja haichomi kwa sababu unaongea vitu ambavyo havina kichwa wala miguu. Lakini pia kuna comment hapa ya mwanadada anaitwa Mwajuma akiwa Tegeta, Dar es Salaam. Anasema kwamba kiukweli nimeipenda Mwijaku bwana. Wengi muda mwingi wamekuwa na kawaida ya kumpuuza Mwijaku, lakini Mwijaku muda mwingi ni msema kweli. Yaani Mwijaku akizungumza jambo kwamba Diamond Platnumz ameshuka kimuziki, na ni kweli Diamond ameshuka. Mwijaku huwa haongei uongo. Lakini pia Mwijaku anasema hivi, huyo mwenyewe producer Swizz Beatz, huyo Swizz Beatz mwenyewe hayuko salama kwa sababu alishapitia kwenye mikono ya P Diddy. Lakini pia nimeona kuna comment hapa ya jamaa anaitwa Sospita kutoka Mwanza. Anasema kwamba kiukweli nimeipenda hiyo Mwijaku, umeongea ukweli ili watu wajue kuliko kuendelea kukaa na dukuduku moyoni. Mwijaku umetusanua ukweli, japo kuna wengine walikuwa wanaficha ficha, lakini Mwijaku umeongea kila kitu. Hii ndo faida ya kuwa na watu wenye vipara kama nyinyi, mnaongea ukweli bila kuficha jambo. Lakini pia nimeona hapa kuna comment hapa ya mwanadada anaitwa Aisha, anasema kwamba kiukweli nilikuwa nasubiri kwa hamu kweli kweli kumsikia Mwijaku anazungumza nini kuhusu mwanamuziki Diamond Platnumz, kuzungumza yeye mwenyewe kwamba alishawahi kuingia ama kutimba kwenye mjengo wa rapa P Diddy, au sio? Labda wangezungumza watu wengine kwamba Diamond alishawahi kuingia kwenye ule mjengo, tusingeamini, lakini Diamond yeye mwenyewe alizungumza kwamba alishawahi kuingia kwenye mjengo wa P Diddy. Au sio? Na walizungumza mambo mengi mle ndani, wakabadilishana mawazo si na nini. Wakati huo P Diddy alimwambia Diamond, naomba unionyeshe kazi mbalimbali ambazo umezifanya. Kwa hiyo Diamond aliamua kuchukua simu yake akaanza kumuonyesha show ambazo amefanya, lakini pia kolabo kama African Beauty, amefanya ngoma na kina Rick Ross, akina Omarion, ngoma nyingi amefanya na wasanii kutoka mbele. Kwa hiyo P Diddy alimwambia Diamond kwamba kiukweli you are big artist kwa sababu umefanya mambo makubwa yanaonekana, au sio? Lakini pia nimeona hapa kuna comment hapa ya jamaa anaitwa TX001. TX001 anasema kwamba kiukweli Mwijaku wewe ni mwamba, Mwijaku hujawahi kuficha kitu, Mwijaku muda wote unatiririka tu, we ni kutema nondo. Lakini pia nimeona kuna comment hapa, kuna comment ya jamaa moja anasema kwamba kiukweli wahusika ambao walienda kwa P Diddy hawakuongea mambo yote yaliyowakuta kule ndani, waliongea tu yani nusu, lakini hawakuongea wakamalizia mambo gani ambayo yaliendelea. Lakini pia itapendeza kama tuone labda kuna kazi imetoka, kazi ya Diamond na P Diddy ama kitu chochote ambacho kinaweza kikatuaminisha, au sio?
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.